Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jana ni siku ambayo ilifanyika birthday party, birthday ambayo ilifanywa na uongozi wa WCB, lakini birthday hiyo kumbuka ilikuwa ni private, ambao ni wasanii wa WCB walikuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa msanii mwenzao anayefahamika kwa jina la Mbosso. Na siku ya jana tuliweza kuona picha kadha wa kadha zikimuonyesha Mbosso akiwa na watu fulani fulani, akiwa na mwanadada akipigwa mabusu, na pia tukaona picha za Diamond Platnumz akiwa na mwanadada ambaye kwa sasa inasemekana kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano. Katika kurasa za Instagram siku ya jana ambapo Wasafi walitupia picha nyingi sana karibia katika kila ukurasa wa msanii fulani katika lebo hiyo kuna picha zilisambaa sana ambazo zilimuonyesha Diamond akiwa na moja kati ya wanawake wakali sana hapa Bongo. Katika tetesi zinasema kuwa wawili hao kwa sasa ni wapenzi na kwamba hiyo ndo new couple hapa mjini. Umeona eh? Mwanadada huyo ambaye ni mwanamitindo na pia ni video vixen anajulikana kwa jina la Kim Nana. Ni moja kati ya wasichana maarufu sana wasiokuwa na skendo kwa muda mrefu. Lakini pia swali ni kwamba kama anaamua kuwa na Diamond Platnumz ataweza kuepuka skendo? Umeona kitu kama hicho, kwa sababu hapa Bongo kwetu Tanzania kunakuwa na skendo nyingi sana. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu, ina maana kwamba huwezi ukahimili kile ambacho kinaweza kutokea mbele yako. Hakuna aliyethibitisha hili, bali ni hisia, maneno ya mashabiki na watu wa karibu sana na huyo msanii, lakini lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Siku ya jana pia ilikuwa ni siku muhimu kwa msanii Mbosso kutokana na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Umeona? Na nimejaribu kupitia baadhi ya comment hapa. Kuna huyu anajiita Diamond Platnumz amesema da we jamaa mnoko kinoma. Umeona eh? Na kuna huyu anajiita Mama Chocolate anasema kwamba akipiga picha na mtu watu wanazusha vitu kama hivyo eh. Kuna mwingine anasema Simba anakula hadi magimbi, kweli Simba kachoka. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wamezungumza mengi sana kuhusiana na picha hizo ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanamdada huyo anayefahamika kwa jina la Kim Nana. Baada ya kutokea kitu hicho, watu wameweza kufunguka mengi sana, wamefunguka mengi sana, kila mtu anakuwa na lake, kwa sababu issue kama hii hapa bado haijawa na ukweli, lakini kama wanavyosema kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tunaomba utupe maoni yako kwa kitu kama hiki, wewe umekionaje na maoni yako ni yapi kwa Diamond Platnumz na kipi ungependa kumshauri Diamond Platnumz? Dondosha komenti yako hapo, sisi tutapita nayo katika story nyingine itakayofuata. Niliyekuletea story hii naitwa Lucas wa Mwendokasi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.